Naam. Kama tulivyoambia kwamba leo nitaenda kuwaonesha jinsi gani 2000 inaweza ikaishi nayo mimi Mbeya. Mpaka hapa tumeshatumia shilingi 700, si ndio? Shilingi 800. Na kifungashio 1000. Mafuta nimeambiwa 700, lakini mimi sipendi sana mafuta, nitaunga ya 300, kwa hiyo tutakuwa na 1300. Kwa hiyo tunaenda kutafuta vitu vingine vya kujazia. Twende please. Naam. Hili ndio soko ambalo tumekulia, na huku tulichokuwa tunafanya tunachagua. Unaangalia nani anapanga nyanya nyingi, nani ana mboga anapima nyingi, nani anauza vitu vingi. Kwa hiyo hayo ndo maisha tunayoishi. Hapa pana mchele, sawa. Ninachowaambiaga kwamba mchele wa Mbeya ni bei rahisi. Nimemwona Tuma. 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 Huyu ni mama yangu, ila namuita jina lake anaitwa Tuma. Nakuja kwenye maparachichi. Pale tutaenda tutanunua parachichi moja, sawa. Kwa hiyo twende niende niwaoneshe. Ili huku ndo kunaitwa kijiweni, soko la jioni. Moja kwa moja nimemisi nini? Mama yule ni Semeni. Semeni tutakurudia, tuna mambo mengi. Ndaga ndaga uko nile mama ndaga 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 mtukunywike. Imbange sikajapo. Imbange. Sirikuko kana kwetu. Hizi njegere mbange. Pomukaja wana. Aya, tupo hapa, hapa ni sokoni. Tunafika mpaka hapa. Malaidi. Waima, Malaidi yuko wapi? Amefiwa. Okay. Sasa tunatoka, tuna biashara ni kuungishana. Wewe kifutu. Sasa tunakuja mpaka meza ya matunda. Tuko hapa na hili ni ndugu langu. Ninapenda sana faida. Leo biashara inasemeje? Kwa sababu ndizi shilingi ngapi? Ngoja niwaambie. Aya, sasa hizi ndizi ni 400-500, alafu kule wanatuuzia moja 250. Sasa kwa sababu nilizimisi, aya weka hapo 4 tuone. Kataga ni kubwa kubwa na wewe.
Wewe kubwa kubwa za nini? Hapo
Kata kubwa kubwa. Ka hizi huko angalia hizi. Angalia hizi. Kwa hiyo tupo hapa, hapa ni Nzovwe. Leo tuliwaambia kila kitu tutawaletea live kutoka Nzovwe. Mbona hazijaiva vizuri wewe mwanamke? Ndio kwa kutupa huko.
Ndo nzuri.
Weka huko kwenye kifungashio, nimetoka kununua kabechi.
Kifungashio cha shilingi Cha 500.
Kifungashio cha shilingi ngapi? Cha 500, kaongeze kifungashio hapana, bajeti haitatosha. Lete ndizi nitazishika, najua mwenyewe nitavyoshika. Kwa hiyo tuko hapa jamani, tunaendelea kutumia, nawaonesha ambavyo 2000 inaweza kufanya usiku kaisha. Sawa. Haya. Tuko hapa matunda haya, mapazi shilingi ngapi?
200, 300, 500.
200, 300. Karibuni sana. Aha, sasa upande huu ndio wako wauza matoki. Huu huko please. Wauza matoki yuko wapi huyu? Aliyekimbia yuko wapi? Wauza matoki wako upande huo. Karibu huko ndo kuna ndiari, Harare, tupe change. Hawauzi Harare. Harare ni ndizi fulani azikole nyama. Aha, nimekutana sasa na Yakini Mwarwembe. Wasalimie watu kwanza Yakini.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, waangalie kamera, ongea na watu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu. Nimekutana na mtu mkubwa sana kutoka Dar es Salaam. Ameingia leo Nzovwe, ni kitu cha kumbariki sana Mungu wa mbingu na nchi. Haleluya. Nimekutana na mtu mkubwa sana kutoka Dar es Salaam ambaye ni mtangazaji mkuu sana katika redio ya Mbeya.
Waambie kazi yangu.
Jamani,
Wewe ni nani yangu?
Jamani, kwa jina naitwa Eliud Mwakasege, mdogo wa Yakini Mwarwembe. Jamani, watu wa Nzovwe mmebarikiwa sana kukutana na mtu mkubwa sana jamani kama huyu.
Wewe waambie. Waambie hawajui kama.
Ndio ameingia leo kutoka Dar es Salaam. Jamaa amekuja na ndege.
Nimekuja na nini na nini nimekuja na ndege nimepanda mpaka shilingi ngapi niambie mdogo wangu.
Kwa hiyo jamani, watu wa Nzovwe jamani, ni kitu cha msingi sana jamani, tumempata mtu mkubwa sana huyu.
Unapokea hata maparachichi, waambie mpe zawadi.
Hata maparachichi hata mboga anapokea jamani.
Asante sana. Huyu ni Esther huyu hapa.
Karibu kidogo, karibu, karibu, karibu.
Asante sana. Huyu ni blaza yangu, lakini tunaenda, yani leo niliwaambia nitawaonesha kila chimbo ambako wanapima mafuta mengi ya kupikia, nitawaonesha kila sehemu. Ambako mchele bei rahisi kwa Mele. Tunaenda kwa Mele. Haya, hapa mama amenipa kopo la kubebea mafuta ya kupikia. Niogee, asante mama, asante. Mafuta ya 300 yatatosha. Huyu ni mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu yuko hapa. Ninavyowaambiaga Mbeya tuna duka kubwa tu. Ndio duka letu hilo hapo.
Karibuni sana. Mkifika tu Nzovwe uliza duka la kina Eliud ndio hili hapa. Huyu ni mdogo wangu, asante sana. Vipi lakini wananunua?
Wananunua baba, nashukuru.
Tunaomba sana. Si wananunua lakini.
Amina baba, wananunua, neema ya Mungu inafurika.
Asante. Asante. Twende kwa Mere tukanunue mchele. Huyu hapa ni bibi. Mampoki. Ndaga ugoniere. Ugonie ndaga. Tununu bibi. Ndaga. Tuhangaike bibi. Ena. Huyu ni bibi yangu, anauza mkaa hapa. Ni muuza mkaa maarufu sana. Asante sana. Tunaenda tunanyoka moja kwa mama, shikamoo. Tunaenda kwa Mere. Mere, kwa Mere hadi mchele wa 500 upo. Njoo please. Twende kwa Mere. Shikamoo mama. Asijambo, njoo kwa Mere huku kwenye mchele. Leo tupo sokoni tunazunguka. Umeona? Vitunguu vipo hapo vya kutosha, si ndio? Njoo hapa kwa Mere kwenye mchele. Hapa ndio kwa Mere. Hapa ndio kuna mchele wa kila aina. Kamsamba iko hapa. Ehe. Kwa hiyo utachukua hapa utanusa. Hii ndio kamsamba yenyewe. Si ndio lakini Mwaruembe?
Hiyo ndio kamsamba.
Hii ndio kamsamba yenyewe, alafu hii ndio ya shilingi ngapi hapa mama mkubwa? Hii ndio ya shilingi ngapi? 1400. Lakini hapa kuna majirani hao kazi yao ni kutafuna tu mchele. Wakitoka wanatafuna, wakiingia wanatafuna. Wale kule hapa michele ipo ya aina nyingi. Ehe. Sasa bibi ananunua mchele upi? Upi? Ananunua shilingi ngapi? Ndonya ngapi? Ah, basi ana hela, nataka nimnunulie moja, tatu zinamtosha. Chenga hizi shilingi ngapi? Chenga, Chenga 900. Mbona zimepanda hivi? Wauza vitumbua wameongezeka. Sasa hizi ndo za 900 chenga. Sasa jamani, ngoja niwaambie kwanza. Hii ndo chenga 900, sawa? Sifa ya hii chenga, ndonya moja inaweza ikatosha hata sufuria la watu 8. Usichojua kuhusu chenga hazina siri, zina harufu yake tofauti kabisa na wali. Kwa hiyo bibi amenunua ndonya tatu. Muongeze moja. Mpe bibi, mpe bibi. Bibi, sasa tunakuongeza ndonya moja hapa, sawa bibi?
Ubarikiwe na Bwana Yesu.
Ubakiki na wachai.
Ubarikiwe na Bwana Yesu.
Sawa bibi, mpe bibi, mpe bibi, mpe bibi.
Mpe mic bibi.
Mpe bibi. Ma bibi hapana, bibi hapendi kuonekana, ni mtu maarufu sana kanisani kwao.
Tukatembelea kidogo watu wauza nyama.
Akambele wauza nyama. Ya, asanteni sana jamani.
Hoteli simama.
Kwa hiyo ndo tume leo mpaka hapa tuko kwenye mchele. Kwa hiyo kutokana na bajeti yangu mmeona nitanunua leo chenga. Usikidharau chakula. Nitanunua leo chenga. Chenga nazo mafuta zinavyotakaga mengi, lakini leo tutanunua chenga ndonya moja ya 900. Niko na Yakini Mwaluembe ni bla zangu. Asante sana, director wetu ni Prince Mbamba. Hii inaitwa Nzovwe Tour. Kwa hiyo tutazunguka kote kote kote. Asante sana. Bibi, shikamoo. Basi unashukuru bwana Prince, asante sana kwa kutufikisha hapa.